Yes, habari yako. Karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana katika Mtazamo Docs channel. Hapa ni all about mitazamo tu, yani wewe unaonaje swala fulani kwa upande wako na mimi kwa upande wangu naonaje? Yes, na mwingine na mwingine hivyo hivyo. So karibu sana. Wakati namsubiri hapa msusi aje anisukesuke hapa nywele zangu, naona amechelewa dakika mbili tatu, nikaona sio vibaya ni share na wewe kitu hiki hapa. So unajua ni kitu gani? Usitoke, endelea kukaa hapo hapo ili uone leo nina mtazamo gani mimi hapa kwa upande wangu. Na je, kwa upande wako una mtazamo gani? Au kama inaweza ikakusaidia, chukua. Kama unaona haiwezi kukusaidia, acha maisha yaendelee. Then mtazamo wako, maisha yako. Okay, leo nataka kuongelea kitu kimoja. Hususani kabisa kwa wale ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, yani watu ambao tumewahi kuishi nao au kukutana nao katika mazingira tofauti tofauti ya aina yoyote ile. Sasa kuna ile, yani mtu ukishakutana naye, yani anatamani tu muda wote uwasiliane na yeye, umsalimie, umjulie hali, au hata kama ndugu kote waliko kona zote, watatamani uwasalimie, uwapigie simu, hata kama sio kila siku, yani ile mara kwa mara, yani wanasikia furaha fulani hivi, yani wanasikia amani, au wanahisi ndo kwamba unawajali sana, au ndo uko karibu yao sana. Lakini wengine sasa usipofanya hivyo, basi atakuchukia, atakuacha, atakupotezea, atakusema vibaya, atasema, yani atakusema chochote kile, chochote kile, yani chochote kile. Na baadaye urafiki au ndugu unaweza ukapotea kabisa. Lakini sasa kuna wale wengine ambao yes, tayari tumekutana kwa muda ambao tumekutana, tumeenjoy, tumefurahi, ikitokea tena tumewasiliana sawa, tusipowasiliana tutawasiliana yani pale kwa kitu muhimu, yani na bado moyoni wako na roho safi wako hivyo, hivyo. So leo mimi nataka niongelee kitu kimoja kuhusiana na mada hiyo hiyo, na imani tayari umeelewa kwamba je, kuwasiliana mara kwa mara. Sikatai kabisa katika mazingira ya kawaida na maisha ya kawaida, kuwasiliana au mawasiliano au mahusiano ya karibu sana ndiyo yanayojenga zaidi maisha kuendelea na system zingine zote kuwa active na vizuri. Lakini nikirudi sasa kwa hawa wenzangu ambao wao mitazamo yao wanaona kwamba yani fulani, tena utakuta anahadisia hadi wenzake, fulani mimi anitafute, hivi, au ndo kisa kafika kijijini, au ndo kisa kafika mjini, watu wenye mijini zao. Sasa sisi wa vijijini nao shida bado pia. So yani atakuwa tu yani anakuwa analalamika, yani anakuwa hayuko happy. So leo nataka ni share na wewe kitu kimoja. Mimi nafikiri kwamba sawa, ni vizuri kuwa mtu wa positive. Yes, na ni vizuri kuwa mtu wa kujua na kuthamini na kukubaliana na hali, lakini vile vile pia na kuwa na mtazamo ambao ni chanya na sio ule mtazamo hasi. Kwa mfano kama mimi, tabia yangu mimi binafsi, I personal, nimekuwa nikipata malalamiko sana kwa ndugu, jamaa, marafiki na watu wengine, yani na hata wale watu tumekutana nao mara moja hivyo, Malalamiko, mbona hututafuti, mbona hivi, au mtu ananitafuta hasa akishanipigia nikipokea hata simu, kumbe anataka kuniambia mambo, nilikuwa nakusalimia rafiki yangu. Okay, namwambia asante, asante kwa kweli umenisalimia. Akishasalimia mara mbili matatu akaona tena sirudi, Anajihisi vibaya au anasema au mimi kwa nini, anakuwa ananiacha. Na sio mimi tu, na baadhi ya watu wengine. Sasa leo Na naomba nieleze hiki kitu, labda kinaweza kikakusaidia wewe au kikasaidia na wewe ambaye unanisikiliza kama una tabia hiyo, au kama ulikuwa kuna mtu unamfikiria katika negative, au kama kuna chochote kile ambacho ulikuwa unakiwazia ni way ambayo sio nzuri. Naomba leo nikujenge kwamba kwa wale sasa watu ambao kama mimi, kwa mfano kama mimi kwanza, first of my principle, nina watu, yani nina ndugu ndio na familia na kama kawaida inajulikana, lakini kuna hili group lingine ambao ni jamaa na marafiki. Hapa kwenye jamaa na marafiki naweza nikasema mimi huwa sina rafiki au huwa nina rafiki, au naweza nikasema huwa nina majamaa au huwa sina majamaa. Hii ni kwa sababu gani? Hii mimi muda ule ambao tuko wote, yani kama tumekutana, basi wewe ni rafiki yangu, wewe ni jamaa yangu. Yani kwa kipindi hicho we have, kama ni chochote kile tunafanya, iwe ni kazi, iwe ni tumekutana, tunasaidiana, au hata kama hatusaidiani tutacheka. Mimi napenda pia sana kukutana na watu wapya sana, tutabadilishana mawasiliano. Wewe ni rafiki yangu na ni jamaa yangu. Lakini ule urafiki au ile kila dakika habari hivi na hivi, sasa hapo ndo inaanzaga shida. Ehe, hapo ndipo inaanza shida. Lakini kama nina kitu cha msingi sana najua fulani, okay, hapa anaweza hebu hivi hivi, hapo sawa. Lakini kama ile habari, nilikuwa bwana nakusalimia, sawa, mimi ni yani sijajua kama ni mimi peke yangu mtazamo wangu, lakini nina ile hivi, ndugu zangu wote, rafiki zangu wote, ninawatakia mema, ninawatakia mazuri, ninawatakia heri, na sina ugomvi nao, na wala siwezi nikachukia mtu, na wala siwezi nikamvimbia mtu maskini. Mimi hapa dada tu wa kijijini, mama wa kijijini tu hapa, Siwezi yani nikafanya kitu chochote, na yani kwa sababu mimi najijua moyo wangu cha kumuumiza mtu au cha kama mtu nani namkandia au kama namdharau, no. Isipokuwa ni mtazamo wangu ambao nimeshauweka na ni msimamo wangu katika maisha yangu kwamba hata simu yangu kwanza, mara nyingi most of the time siweki hata vocha. Yaani nikiweka vocha basi ujue nina appointment maalum, labda kuna mgonjwa ametaka kujua kitu fulani, au kuna mtu ana shida yoyote ile anataka nimuelezee kitu, au kuna mtu I have to wasiliana na yeye. Lakini kuna ile attendance ambayo nimejiwekea at least kidogo mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, ndio labda naweza nikaandaa ile message ya pamoja na kuwawishi watu wote, ndugu jamaa na marafiki. Sasa hiyo ni mimi na niko na moyo safi na sina chochote. Sasa kuna wale watu ambao wamejikuta wamepoteza marafiki, wamepoteza ndugu, wamepoteza watu wao wa msingi kwa sababu ya mitazamo hasi. Yaani kwamba kuona fulani hivi, yani mimi kila siku tena mimi nimtafute tu au si hivi na hivi. Kwanza hatusalimiagi yule. Yaani nakwambia hivi tangu amefika huko mjini au kijijini kwao, yaani hatusalimiagi, ana tabia mbaya sana yule. Hapana. Kwanza huwezi ukajua. Wengine sisi hatusalimii, hatuna vocha. First of all, hatuna vocha. Licha ya kutokuwa na vocha, wengine tuna binadamu anakuwa na vitu vingi sana anaviwaza, si ndio? Kwa hiyo na masaa yenyewe ni 12. Sasa okay, masaa 12, then muda umeisha, anataka kupumzika alale. Then wewe unaweka kinyongo kwamba nataka fulani anisalimie tu, anisalimie hivi na hivi hivi na hivi. Mi kuna namba ambazo ninazo kwenye simu yangu, hata miaka 3 au 4 inaweza ikapita, hata 5 sijawasiliana naye. Ila pindi pale nikiwa ninaona kuna ulazima au uhitaji wa kuwasiliana naye, ninampigia simu, na kama sijasikia taarifa yoyote mbaya. Sasa kupitia kumpigia simu nitawasiliana naye, au sio tu kuwasiliana naye, nitajua hii namba bado iko active au sio active na mambo mengine yote. So kitu ambacho mimi nilitaka kuambia, tutazamishane kama tunataka kuwa na amani na furaha na kuepuka migongano na kuepuka kuwaza vitu vibaya juu ya rafiki zetu na wenzetu, Ni vizuri kabisa Mtu kuwa na mawazo chanya. Waza tu vizuri. Waza vizuri, enjoy maisha yako, furahia kabisa, wawazie watu vitu vizuri, ndugu zako. Jamani, watu wengine ni ndugu wa damu kabisa, anakwambia mi fulani siwasiliani naye kabisa, mama mdogo. Kwanza mpaka mi tu nimtafute. Hapana, nyinyi bado ni ndugu na hamtoacha kuwa ndugu milele, mtazidi kuwa ndugu. Halafu kuna ile principle ya kwamba kuna mipaka pia. Wewe ni rafiki yangu, jamaa yangu, ndugu yangu, tumejuana. Kaa pale na mimi nikae hapa. Sio kwa ubaya, kwa uzuri kabisa yani. Kwa sababu yani miingiliano sana pia muda mwingine inakuwaga ni shida pia. Kaa pale nikae hapa, lakini kwa furaha. Tukitembeleana, muda huu umefika kutembeleana, tutembeleane, tucheka, tufurahi. Aya, baadaye kaa hapo kwako na mimi nikae hapa. Hivyo mimi naona ndivyo maisha yalivyo. So kwangu mimi ningewatazamisha na kuwasihi wale wote wenye kuwazia kwamba wengine ukute walishakorofishana na watu au wameshawachukia ndugu zao au wameshawafanyia chochote kile au kuwatusi, au kuwasema vibaya au hata kusema mimi leo ngoja niweke vocha fulani namuamlia. Hapana, angalia mahusiano yako na yule mtu, angalia umkoje, Halafu sio kila mtu atakuwa rafiki yako ile wa back to back, na sio kila mtu atakuwa jamaa yako wa back to back, na sio kila mtu au ndugu wa jamaa, ndugu kabisa wa familia, sio kila mtu mtakuwa ni lazima ile back to back muda wote. No, lazima ujipe space. If you need to be happy, if you need to be free, lazima uwe happy. Na wewe sasa ukiwa hivyo, jua kwamba hata wenzako huko yani sio kwamba wanakuchukia, no, wanakupenda na wanakuishi mazuri kabisa, isipokuwa ni katika harakati na maisha na saikolojia ya maisha jinsi ilivyo. Siwezi kila, yani let's say tangu jana limeanza, kila dakika, kila saa ni kuwasiliana na mtu, jamaa, rafiki, kuwasiliana. Jamani, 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 tuhurumiane, tusibebeshane misalaba, tusionane wabaya wala tusichukiane, tufurahiane na maisha yaendelee, tuendelee kuenjoy life. Yani hapa it's all about enjoying life. Okay, karibu sana. Huo ulikuwa ni mtazamo wangu kwamba tusiwe tunawachukia chukia sana au kuwawazia mabaya wale watu ambao inapita hata wiki hawajatusalimia, mwezi. Wanatupenda na wanatuwazia mazuri. Ikifika muda wa kusalimiana tutasalimiana. Yeah, hivyo tu. So karibu sana. Kama una chochote cha kucomment, unaweza ukacomment hapo chini, au unaweza ukanitumia kwenye email yangu au chochote kile niongezee. Mimi ninaongezea tu, ninaongea free kabisa. Kama sasa hivi nimepata dakika 2-3 hapa na naona msusi wangu amefika, sasa tusukane wenyewe, ngoja niishie hapa. So enjoy life, be positive. Yes. Usiwawazie vibaya wale watu ambao hawakusalimii kila siku, lakini ni watu wako muhimu and they are there. Ukiwa na chochote, ukiwa na shida, yani tuko pale, tuko pale full. Thank you.